Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihi alamin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'du. Wayundabu alwuduu fi ahwalin kathira. Ujumbe wetu wa leo ni sunna kuchukua udhu katika hali nyingi zifuatazo. Baada ya kuwa tumejua kwamba udhu ni wajibu katika kusali na kutufu swala za faridha au salawatul maktuba, swala za faridha na vile vile tawafu katika kutekeleza ibada ya hija ama umra katika viwanja vitakatifu Makkatul Mukarrama. Kalwudhui linnaumi, kama vile vile kama kuchukua udhu kwa ajili ya kulala ni sunna. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kauli yake Mtume rehma na amani za Allah zimwendee, idha ataita madja'aka, pindipo utakapokiendea ama utakapoliendea godoro lako ama kitanda chako, madja'a, mahala pa kulala, fatawadda, basi tawadha, wudhuaka lisalati, udhu wako ule ule wa kusalia. Unachukua udhu, lakini udhu huu ni sunna. Wa aqiba alistiqadh, na baada pia ya kuamka, minan naumi, kunako usingizini. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, wa kauli yake Mtume rehma na amani za Allah zimwendee, fa idha staiqadha, pindipo aamkapo mmoja wenu, wa dhakara Allaha, na akamtaja Allah jalla fi ulah, inhallat uqdah, kuna mfundo katika mwili wake unatanduka, yani unafunguka, kifundo kinafunguka. Fa idha tawaddaa, na pindipo atakapotawadha, inhallat uqdah, pia mfundo katika mwili wake unafunguka. Ndugu yangu msikilizaji, mfundo huu ni ule uzito wa shetani unaompata mwanadamu ukamtia uvivu wa hali ya juu. Shetani ana daur adhim, ana daur kubwa sana katika kumfanya mwanadamu Muislamu hasa abweteke, anyongee, pia apate uvivu katika kumtaja Allah na kusimama kufanya amali mbalimbali za kheri ambazo zitamkurubisha mbele yake Allah jalla fi ulah. Kwa hiyo kitendo chako cha kuchukua udhu, lakini pia kitendo chako cha kumtaja Allah jalla fi ulah, hufunguka vile vifundo, ule uzito katika mwili, na huyu mwanadamu akabakia kuwa mwepesi. Hivyo tusiwe wavivu, tupate udhu kabla ya kulala na tumtaje Mwenyezi Mungu, na vivyo hivyo wakati wa kuamka kwetu. Allah subhanahu wa ta'ala atupendezeshe katika ibada na atupe nguvu za kumshinda shetani ili tuweze kupata radhi zake na siku ya Kiyama atuingize katika pepo yake. Wa shukran lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.